Jeshi la Kujenga Taifa JKT limefika hapa katika Chuo Kikuu cha UDOM na kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamepitia katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Miongoni mwa mambo ambao wamezungumza nao ni kuhusiana na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ni jinsi gani yanawasaidia hasa wakiwa katika maeneo haya ya chuo. Na hivi karibuni Jeshi la Kujenga Taifa JKT lilitoa wito kwa wanafunzi wote waliomaliza kidato cha sita kuweza kujiunga na jeshi hilo kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya uzalendo, ukakamavu na ya ujasiriamali. Na hapa tuwasikilize wanafunzi wenyewe wakieleza manufaa makubwa ambayo wameyapata katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Kwa majina naitwa Zainab Abbas Sadi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya biashara na uchumi, na pia ni kiongozi, ni naibu gavana wa ndaki ya biashara na uchumi. Mimi kama binti nilifanikiwa pia kupita mujibu wa sheria katika kambi ya Ruvu, na najivunia hilo, najivunia sana, na natamani kila mmoja apate nafasi hiyo. Mimi nilikuwa OP miaka 60 ya JKT. Nilipomaliza tu form 6 nilipata bahati nikachaguliwa, nikaenda kupata mafunzo pamoja na wenzangu. Watu wengi na watoto wa kike wengi wanakuwa na uoga wa kusema kwamba mimi nikienda JKT nitapitia 1 2 3. Ila mimi kitu ambacho naweza nikakushauri, hizo ni fununu fununu tu ambazo unakuwa unazipata. Mimi nimeenda pale Ruvu JKT, nimepata mafunzo yangu kwa muda wote wa miezi 3. Hizo changamoto ambazo wengine walikuwa wanazisema sikuwahi kuziona. Usimamizi wa pale ni mzuri, unalelewa kama ambavyo malezi ya nyumbani kwenu. Tofauti ni kwamba unakutana na watu wengine, unapata kujua watu wengine, makabila mengine, watu wengine wanaishije, ukikutana na wengine unabidi uwe vipi. Na lengo kuu ni uzalendo, kwa sababu kama kijana inabidi uwe mzalendo, ujifunze kuwa mzalendo kwa nchi yako, kutunza siri zako, siri za nchi, usiongee sehemu ambayo haupaswi kuongea. Hiko ndio kitu ambacho naweza nikawashauri mabinti kwa ujumla ambao tumemaliza form 6, tupo mtaani, twendeni JKT tukapate elimu, twendeni tukachukue mafunzo, twendeni tukajifunze uzalendo na kujitolea kwa nchi yetu. Hauwezi ukawa mzalendo kama hukwenda JKT. Umekuwa mzalendo kivipi? Sisi ni jeshi la akiba. Wadada, twendeni tukajitolee, twendeni tukajenge taifa.
Kuhusiana na mafunzo uliyoyapata.
Kitu ambacho sitakaa nikisahau ni kile kipindi ambacho ndo tumeanza 6 week, kila mtu alikuwa analalamika kwamba mambo ni magumu. Tukaenda kwenye panel square pale tukapita, maisha yakaendelea. Zile moment ambazo mnakuwa wote kama mmekata tamaa, lakini wanakuja wakufunzi wanawaambia kwamba haya yatapita, tukaze moyo, hii tunafanya kwa ajili ya taifa yetu. Hiyo ilikuwa ni good moment sana, kwa sababu mnakuwa kama mnasema jamani, nataka kurudi nyumbani, lakini wanawaambia haya yanapita. Na kweli, kwa sababu hauko peke yako. Sisi Ruvu tulikuwa karibia 6,000. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana kwangu, kwa sababu sijawahi kukaa na watu wengi hivyo sehemu moja, na kila kitu kinatokea kwa wote, wote mnakuwa hivi mnakuwa vile. Iko ni kitu kizuri sana kwangu kuwahi kujifunza JKT.
Unawaambiaje wazazi ambao wanaona wana hofu ya kuwaruhusu mabinti zao kujiunga na mafunzo ya JKT?
Mimi ambacho naweza nikawaambia wazazi, msiwe na hofu, kwa sababu kule pia tunapoenda wale ni wazazi wetu. Kwa sababu Tanzania tuna utaratibu kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Hamna kitu kibaya ambacho kinaweza kikamkuta mtoto wako, kwa sababu kule pia wanatuchukulia sisi kama watoto zao, kama mabinti zao, kama vijana wao.
Jina naitwa Jaziru Jafari Lubondo, ni kiongozi wa ulinzi na usafirishaji Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya sheria. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao tumefanikiwa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, mnamo mwaka 2022 katika operation ya Venus, Jenerali Venance Mabeyo. Mafunzo yangu nimepata kambi ya Makutopora Dodoma. Na ninaweza nikasema faida za mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa haswa kwa sisi vijana ambao tunakuwa tumetoka shuleni, yani form 6.
Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT linamwandaa kijana kuwa mkakamavu, kuwa mvumilivu na pia kupata nidhamu ya namna gani anaweza kusustain katika mazingira au katika jamii. Naweza nikasema kwamba wazazi na walezi na pia na vijana wenyewe, mafunzo ya JKT ni mafunzo bora sana kwenu vijana, kwa sababu tunayo mengi sana ambayo tumeyapata kupitia kule. Kwa mfano, naweza nikawa shahidi wa mafunzo yangu katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT Makutopora. Kuna sekta mbalimbali, kuna sekta ya ufugaji wa kuku, kuna sekta ya kilimo, kuna sekta nyingi sana. Niende direct kwenye masuala ya kilimo. Kule tulifundishwa namna ya kuandaa vitaru, tukafundishwa namna ya kupanda vitunguu. Tumefanya hivyo na pia mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeenda kupractice direct kuifanya ile, na pia mpaka sasa ndio iliyokuja kunilipia ada yangu ya mwaka wa pili kupitia kitaru ambacho nilikianzisha nyumbani kupitia wazazi wangu, lakini mimi ndio nilikuwa msimamizi namba moja kwa sababu nilikuwa nina ujuzi ambao nimeupata kutoka JKT Makutopora.
Kwa majina naitwa Florentina Francisco Kameguzi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma mwaka wa pili, nasoma program ya Bachelor of Arts in French. Baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita, nilifanikiwa kujiunga na mafunzo ya JKT katika kikosi cha 835 Mgambo JKT Tanga, na mafunzo hayo mimi yalinisaidia katika mambo mbalimbali. Kwanza nilijifunza swala zima la uzalendo, kuitumikia nchi yangu kwa mapenzi pasipo kujali kitu chochote. Vile vile nimejifunza swala la ujasiri kama mwanamke, ambayo imeniletea manufaa mpaka sasa hivi. Nimeaminiwa katika serikali ya wanafunzi katika position ya katibu wa fedha katika ndaki ya insia na sayansi za jamii. Vile vile ni waase mabinti wenzangu katika jamii kwamba mafunzo ya JKT sio kwa lengo la kukandamiza wanawake. Kule ukiwa na uweredi wa kujitambua na kujielewa, unaweza ukanufaidika na vitu vingi. Kwa mfano kama mimi niliweza kunufaidika na swala zima la ujasiri ambayo limenipelekea kujaribu katika mambo mbalimbali pasipo kukata tamaa. Katika maisha yetu tunapaswa tuwe wavumilivu. Kwa hiyo yale mafunzo yanakusaidia na yanakuandaa wewe kupigania ndoto zako. Ukiwa mvumilivu utanufaidika na masuala mengi ya kijamii na mambo mbalimbali. Katika nafasi yangu ya ukatibu, mafunzo ya JKT yana impact kubwa kwa sababu nimejifunza swala la time management, kwenda na muda. Vijana wengi wa sasa hivi tumekuwa nyuma sana katika kutumia muda wetu. Badala ya shughuli za kusoma tunatumia muda wetu kwenye masuala mengine ya kijamii. Hivyo kwa kupitia kuzingatia muda na imani thabiti kwamba nimewekwa nafasi hii, nitaifanya kazi kwa kuzingatia muda sahihi na kuweza kunipa hamasa katika kusoma kwangu huku nikilizingatia hilo swala la muda.
Jina naitwa Anuari Abduli Mtikita, mwanafunzi wa mwaka wa pili kutoka Idara ya Sayansi ya Siasa na Utawala wa Umma, Chuo Kikuu cha Dodoma, nikiwa nimesimama mbele hapa kama afisa itifaki ambaye anahudumia katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Niliwahi kushiriki mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria mnamo mwaka 2023 OP miaka 60 ya JKT. Kiukweli tangu nimeweza kupata mafunzo ni mengi ambayo yameweza kunisaidia mpaka sasa. Kwa mfano, katika wizara ambayo nahudumia ya itifaki ambayo inajihusisha kutoa huduma za ulinzi na usalama, kwa sababu hata hapa tulipo kuna kikao ambacho kinaendelea humo ndani cha serikali ya wanafunzi, lakini pia nipo hapa nahudumu kama afisa itifaki ambaye najaribu kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa kwenye upande wa ulinzi na usalama, lakini pia huduma zetu pia ni kupokea wageni. Kwa kulink na JKT, mafunzo ambayo nimeweza kuyapata kule, tumefundishwa uzalendo, uvumilivu na ustahimilivu.
Katika nyanja ya itifaki tunakutana na wageni mbalimbali, tunakutana na watu wenye huka tofauti, tunapata bahati ya kukutana na viongozi wakubwa. Wakati mwingine pia tunaenda kutembelea hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mafunzo zaidi, lakini pia tumeweza kuhudumu hata katika matukio na shughuli za chuo ambazo inatumika katika mahusiano ya Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na vyuo vingine. Kwa hayo yote ni manufaa ambayo niliyapata kutoka JKT. Kwenye jamii tunazoishi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao tunapotoshana kifikra kwamba JKT kule ni mateso, watu wanapata mafunzo ambayo kiufupi yanaweka under pressure, lakini hilo si kweli. Mafunzo ni mazuri kwa sababu katika kufunzwa ustahimilivu na ukakamavu, usitegemee kwamba utaishi kama mfalme. Kuna vitu vidogo sana vya kawaida ambavyo tunavifanya kule, ni mazoezi tu ya mwili ya kiafya ambayo wengine tunafanya kila siku na yameingia kwenye rutini za maisha yetu. Kwa hiyo ni mengi ambayo tumejifunza: kusimama mbele za watu, kuwa na ujasiri wa kuzungumza, namna ya kumudu, kumwateni, kupokea wageni, namna ya kuishi na watu katika jamii, namna ya kucorrelate na mahusiano ya chuo ya hapa na pale na katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunajifunza. Kwa hiyo mimi nipende kutoa wito kwa wazazi. JKT wala si sehemu ya kumtesa mwanao. Mwanao popote alipo sasa, kama amefanikiwa kuhitimu elimu ya kidato cha sita, ningependa kutoa ushauri na kutoa rai, mpeleke JKT akapate mafunzo, kwa sababu ile imewekwa thabiti katika kujenga vijana wa Kitanzania kuwa na uzalendo, ustahimilivu na pia ni jeshi la akiba. Nchi ya Tanzania inasifika sana kwa amani, na ni kutokana na misingi ya jeshi letu la ulinzi na usalama ambalo tunalo zuri, limeendelea kutunza usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo nitoe wito, vijana twende kwa wingi, twende kwa wingi. Mwaka ambao mimi niweza kuhudhuria mafunzo ya JKT tulikuwa vijana wengi sana, mpaka wengine tulikuwa tunahamishwa kambi na wengine walikosa hata nafasi pia. Lakini sasa hivi huenda imetokea kutokana na hizi stori za mtaani za hapa na pale. Kwa hiyo nipende kutoa rai, hayo yapuuzwe. Twende JKT tukapate mafunzo, tupate ujuzi, tulijenge taifa letu. Napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwa majina naitwa Imara Norasco Sampala, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nachukua degree ya Cultural Heritage and Tourism. Mafunzo yangu ya JKT nimeyapata katika kikosi cha Rukwa JKT 846 kilichopo mkoani Rukwa ambako ndo nyumbani kwetu. Katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni mambo mengi ambayo nimejifunza ambayo kwangu mimi naona yana manufaa makubwa sana, kwa sababu hata system ya maisha yangu nimeikuta ni yakiendeshwa na ile mitazamo au sheria ambazo kwa kiwa kama mwongozo maalum katika kituo chetu cha mafunzo kile cha jeshi Rukwa. Sababu pale walipotoa yale majina ya selection kwa ajili ya watu wa kwenda JKT, mimi kwa mara ya kwanza sikupata nafasi ya kuchaguliwa, hata mara ya pili sikupata nafasi ya kuchaguliwa, lakini nilimuomba mzazi wangu, ingawa naye alikuwa ameathiriwa na ile notion kwamba hautakiwi kwenda jeshini kwa sababu kule kuna mambo mabaya, mtoto wangu unaweza ukaenda kupoteza maisha. Akasema, mama, kama mimi ni wakufa hata hapa nyumbani naweza nikafa, acheni tu nikapate mafunzo yangu katika kituo, katika kikosi hicho kilichopo karibu na nyumbani. Wakaniruhusu, licha ilikuwa ni kwa shingo upande, lakini waliniruhusu. Lakini baada ya kurudi kuna manufaa ambayo wameyapata kutoka kwangu, kwa sababu mambo mengi nimejifunza, ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya uzalishaji mali, ambapo nyumbani kwa JKT tumejifunza ufugaji wa kuku, kilimo, ulimaji wa bustani, hata namna ya kuvuna, sababu tumeenda na watu pale JKT walikuwa hawajui kuvuna. Yaani unapeleka mtu shambani anakwambia hivi ndio nini, anashangaa mahindi, hajui mahindi ni nini. Lakini kupitia Jeshi la Kujenga Taifa watu wamejua na wamejua namna ya kupractice, namna ya kulima, namna ya kuandaa shamba, namna ya kufanya nini, jambo ambalo linaleta manufaa kwa taifa letu. Kama alivyo matarajio ya kila mzazi wa Tanzania, anatarajia kupata taifa lililo bora, na taifa lililo bora linategemea vijana walio bora, kwa sababu vijana ndio taifa lenyewe. Hivyo kila mzazi awiwe mtoto wake kwenda kushiriki mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu yana manufaa makubwa kwa taifa, hata kwa mtu mwenyewe binafsi, kwa sababu mtu anapoenda kujifunza hata ratiba zake za kimaendeleo lazima zipangilie vizuri, kwa sababu kule tunajifunza namna ya kutunza muda. Hiyo ndo moja ya funzo ambalo tumelipata kule, kwamba ukitunza muda Hata mambo yako utayameneja, kwa sababu ulikuwa ukipoteza muda adhabu ulikuwa unapewa, japo adhabu zenyewe ni za kawaida, kwa sababu ni zile za kukumbushana, jambo ambalo wenzetu wakiona labda kwenye clip wanadhani kwamba ndio mateso, kwamba JKT siwezi nikaenda kuna mateso. Hamna, zile ni clip tu, waelewe kwamba ni clip. Mitandao sasa imeendelea, kuna clip zinatengenezwa wanarusha kwa ajili ya kulichafua Jeshi la Kujenga Taifa, jambo ambalo sio halina uhalisia ndani yake. Ukitaka kujua uhalisia wenyewe nenda, kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa mimi naweza nikasema ni chuo kilicho bora kwa vijana wa Kitanzania, kwa sababu tunaenda kujifunza uzalendo, maadili, tunajifunza historia ya nchi, nchi yetu imefika wapi na inaenda wapi. Na taifa kwa kutambua umuhimu wa mafunzo hayo, ndio maana wakaruhusu wanafunzi kwenda kule. Hata ukienda una mahitaji, kuna mahitaji mengine kama jeshi, kama taifa kwa kushirikiana na jeshi lao wanaenda kuchangia kule, ili mradi upate mafunzo ambayo yanakuja kuleta mabadiliko chanya kwa taifa letu kwa ujumla.
Kutokea hapa katika chuo kikuu cha UDOM, hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nyuma ya kamera ni Bashasha.